Kristo.
Milele amina.
Salamu aleikum.
Alaikum salam.
Tumefurahi sana kuwakaribisha wageni wetu, mjisikie nyumbani. Tunawakaribisha sana. Watoto walikuwa wamesha wakaribisha, mimi sikuwepo, sasa naanza kuwakaribisha rasmi. Nataka kuambia kwamba tulipopata habari kwamba mnakuja hapa kututembelea, sisi jana hatukulala hapa. Tulilala kwenye msitu wa Mabwepande. Tuliondoka hapa saa 4, tukateremka msituni na jeshi langu mlilolikuta hapa. Tulipofika msituni, wanyama wakatukimbiza, tukakimbia, tukaanguka mieleka. Baadaye tukapiga magoti, tukafanya ishara ya msalaba, wanyama wakakimbia, tukaingia msituni. Tukaanza kukata miti. Saa 8 kamili tulikuwa tumefikisha miti 80, tukaanza kuisomba kuileta hapa na kuanza kujenga vibanda. Tumebahatika kujenga vibanda vinne. Tumejenga cha Musa, cha Elia na cha Yesu na cha Muhammad. Jamani, tunaomba mlale hapa, mtaondoka Ijumaa. Wapigie makofi, wamekubali kulala hapa. Basi tunashukuru sana, Mungu awabariki. Mmeshakubali kwamba mtalala, tusikie mnaaga. Tunashukuru sana. Kituo chetu kilianza 2006. Sasa hivi tuna watoto 150, lakini tunaolala nao ni 70. Wengine wako, kuna ambao wako chuo cha ualimu, wengine wako chuo cha kompyuta, wengine wamemaliza chuo cha udaktari, wengine wamemaliza sheria, na kuna waliomaliza form 4. Kwa wote tunakaa nao hapa na tunawahudumia sisi. Lakini tunawashukuru nyinyi nyote mliokuja kututembelea. Inawezekana wengine walishawahi kufika. Tunashukuru misaada yenu yote mliotutolea siku ya leo na misaada mliotoa siku za nyuma. Tunaendelea kuwashukuru sana. Tangu tumeanza kituo hiki watoto hawajawahi kulala njaa, hawajawahi kukosa matumizi ya shule. Nyinyi wenyewe ndio mnaotusaidia. Hata tunapokaribia hapa tunasema waliomaliza form 4 wanaenda kwenye vyuo, inabidi tuingie kwenye madaftari ya wageni, tunawatumia message, watu wanajitokeza, wanawatolea ada, wanasoma, na waliomaliza wamehudumiwa na nyinyi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Alafu mwanzoni mimi sijajitambulisha jina, mimi naitwa Sister Christina. Kituo chetu kinaitwa Mama wa Huruma, Mothers of Mercy. Alafu 2023 serikali walitutembelea kwamba watoto tusiwalaze nyumba moja wa kike na wa kiume. Lakini tangu 2006 walikuwa wanalala nyumba moja, ina korido katikati, mkono wa kushoto walikuwa wanalala wavulana, mkono wa kulia wasichana. Lakini hiyo waliikataa, walisema wasichana wawe na nyumba yao na wavulana nyumba yao. Kwa hiyo 2023 ndio tulipambana kutafuta kiwanja kingine ambacho kina ukubwa wa 39 kwa 25. Mwenye eneo alituambia milioni 60. Kwa hiyo tulitengeneza fomu, wageni wanapotutembelea tunawapa fomu zetu, wanatuchangia. Mwaka jana mwezi wa 10 na wa 9 waliorudisha, sasa hivi mwenye eneo anatudai milioni 4. Kati ya waliotuchangia kuna aliyechanga milioni 45 peke yake ndiye amerudi kutujengea, ndio nyumba hiyo mnayoiona imesimama. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba na nyinyi mtuchangie kilichobaki, haba na haba hujaza kibaba. Hata mkituchangia kidogo na wengine wakaja wakatuchangia kidogo, tuna imani kwamba mwaka huu ukija kuisha hiyo milioni 4 tutaimaliza. Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Lakini mimi bado naendelea kukumbushia jamani, mlale hapa, mtaondoka Ijumaa. Sisi tutaendelea kuwakumbuka kwenye sala na Mungu ataendelea kubariki yale yote mnayotaka kuyafanya.
Amen.
Tunashukuru sana.
Amina.
Mungu awabariki.